Wazuri.
Amen.
Leo katika darasa letu la Mjenge Mwanao uko na Mwalimu Loveness. Sema Mwalimu Loveness.
Mwalimu Loveness.
Mwalimu Loveness.
Mwalimu Loveness.
Nani ana rafiki yake anaitwa Loveness? Basi mimi kuanzia leo rafiki yenu Mwalimu Loveness. Kabla hatujaanza somo letu, tutapata kusikiliza simulizi fupi ya binti anaitwa Laura. Tuseme Laura.
Laura.
Basi kulikuwa na binti mmoja anaitwa Laura. Alikuwa anaishi na baba yake na mama yake na wadogo zake wangapi?
Wawili.
Wangapi?
Wawili.
Basi binti Laura alikuwa mtoto mzuri, anaenda Sunday school, anashika mistari ya moyo, anaimba kwaya, alikuwa mtoto mzuri shuleni, anasikiliza walimu. Baba yake akamwambia, mwanangu, ukimaliza darasa la 7, chagua shule yoyote unayotaka kwenda kusoma, nitakupeleka. Basi binti Laura alipomaliza la 7 alichagua shule nzuri ya masista, shule kubwa sana katika mjini Dar es Salaam. Binti Laura alipoanza kusoma hiyo shule, baba yake akafariki. Wote tusikitike. Basi binti Laura akabaki hana baba, akawa yuko na mama yake. Na mama yake binti Laura alikuwa hafanyi kazi, inamaanisha alikuwa hana hela nyingi. Binti Laura akawaza moyoni mwake, nitafanyeje? Baba yangu amefariki, ndio kwanza tu nimeanza shule, nipo kidato cha kwanza, nitafanyeje fanyeje? Lakini kama tunavyokumbuka, binti Laura alikuwa ni mcha Mungu, anaenda kanisani, anaimba kwaya. Basi binti Laura akawa anasali, anasali. Siku zikawa zinaenda, wakawa wanajitokeza watu wanamlipia ada, wanajitokeza watu wakiwa wamekaa nyumbani wanagonga, akienda kufungua nakuta wamemletea madaftari ya shule, wamemletea vitabu. Binti Laura akasoma, akamaliza shule, shule ile ile ambayo ilikuwa ni nzuri ya masista, iliyokuwa inalipwa pesa nyingi nyingi nyingi. Na hapo simulizi yetu imefika mwisho. Tunaenda kwenye somo letu la leo, ambalo somo letu la leo wote tufanye kwanza hivi. Somo letu la leo linaitwa Nguvu za Yesu. Wote tuseme nguvu za Yesu.
Nguvu za Yesu.
Nguvu za Yesu.
Nguvu za Yesu.
Kuna mtu sijamwona akifanya hivi. Tufanye nguvu za Yesu.
Nguvu za Yesu.
Somo letu la leo linaitwa Nguvu za Yesu. Na somo hili tunalipata Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41. Sitosoma, nitawaelezea kile ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo tukae mkao mzuri wa kusikiliza. Basi katika hii Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41 tunaona Yesu akiwa na wanafunzi wake. Yesu alikuwa ametoka kwenye mkutano, akaambia wanafunzi wake, twende tufike ng'ambo. Wanafikaje ng'ambo? Wakaingia kwenye mtumbwi. Wangapi wanaujua mtumbwi? Wakaingia kwenye mtumbwi. Wangapi kwanza wameshakwenda baharini? Wangapi washaikwenda baharini wakakuta upepo ule unavyopita, upepo mkubwa kabisa? Wangapi washai kuona? Kumbe tushai kuona. Basi wanafunzi wake Yesu na Yesu wakaingia kwenye mtumbwi ili wavuke waende ng'ambo ya pili. Yesu alivyoingia kwenye mtumbwi akalala. Wote mtu lale kidogo. Akalala, akaanza sijui kukoroma, hem tukorome. Yesu amelala, anakoroma. Sasa dhoruba ikaingia, ule mtumbwi ukawa kama unataka kuzama, unaenda unaenda kama unataka kuzama. Wanafunzi wakawa wanaogopa, wanaogopa, wakamwamsha Yesu. Yesu akaamka. Alivyoamka Yesu akauambia upepo tulia. Upepo hapo hapo ukafanyaje? Ukatulia, ile dhoruba ikaisha. Hebu tuuambie upepo tulia.
Upepo tulia.
Basi upepo ukatulia, ile dhoruba ikaisha. Hem, tushangilie kwanza. Nani anaweza kuambia upepo tulia ukatulia jamani zaidi ya Yesu? Tumshangilie Yesu. Basi upepo ukatulia, dhoruba ikawa imeisha. Sasa mimi nina swali. Nani ameshawahi kupata changamoto yoyote yoyote alafu akamwambia mtu yoyote? Kamila, ushawahi kupata changamoto yoyote? Penseli yako haijawahi kupotea shule, kuibiwa? Umepata changamoto gani?
Niliibiwa pesa na peni.
Aliibiwa penseli na peni. Ukamwambia nani? Ukaenda kumwambia nani?
Mwalimu akakusaidiaje?
Akaanza kuuliza watu, akasema nani amenichukulia pesa, nikaipata.
Aya, mwingine amewahi kupata changamoto yoyote, kupoteza chupa ya maji, kupoteza daftari?
Mimi hapa nimeshawahi kupoteza 10,000.
Ukamwambia nani?
Nikaipata.
Ukaipata? Ah, yeye alipoteza. Kamila, ulipoteza begi. Ehe, ikawaje Kamila ulipoteza begi?
Nikamwambia mwalimu.
Ukamwambia mwalimu, mwalimu akafanyeje? Akaenda darasa la saba akalikuta. Sawa, sasa leo nataka niwatajie mtu mmoja ambaye tukipata changamoto zetu tunatakiwa tumwambie. Na mtu huyo anaitwa Yesu. Wote tuseme Yesu. Wote tuseme Yesu.
Yesu. Yesu.
Leo hii nataka niwajulishe kuhusu Yesu. Unapopata changamoto, wa kwanza kabisa kumwambia anatakiwa awe nani?
Yesu.
Ukimwambia Yesu ana nguvu kubwa. Kama tumevyoona Yesu aliweza kutuliza dhoruba. Basi changamoto zetu hizi ni kama dhoruba. Tunapomwambia Yesu anakwenda kuzitatua. Sasa nitagawa vikaratasi. Kila mtu ataandika kitu chake anachotaka kumwambia Yesu. Alafu tutaenda kwa pamoja kumwambia Yesu. Tutaviweka vikaratasi vyetu hapa mbele, tutavinyoshea mkono, tutamwambia Yesu. Alafu ataenda, tutatulia tunavyovitaka. Na mimi mwalimu wenu nitaenda kuandika pia, nitamwambia Yesu cha kwangu. Kwa pamoja tutaenda kuviombea. Sawa watoto wazuri?
Andike majina.
Hatuandiki jina, Yesu anatujua. Kwa hiyo unaandika tu kitu chako unachokitaka kwa Yesu, alafu tutaviweka hapa mbele, tutaviombea. Sawa watoto wazuri?
Ndio.
Sasa tuanze kuandika. Kila mmoja aandike cha kwake. Kuna mtu ameuliza, mwalimu, tunaweza kuandika hadi 2? Unaweza kuandika hadi 3, hadi 4, vyovyote ambavyo unataka kumwambia Yesu unaviandika. Basi watoto wazuri, kabla hatujasimama na kufanya maombi, tutaenda kusoma mstari wetu wa moyo. Tutasoma kwa pamoja. Mstari wetu wa moyo unatoka Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5a. Wote tusome.
Petro wa kwanza mstari wa kwanza.
Turudie tena. Petro wa kwanza sura ya kwanza
Sura ya kwanza
mstari wa 5a.
mstari wa 5a.
Unasemaje?
Nanyi mnalindwa na Mungu kwa njia ya imani.
Turudie tena wote vizuri, unasemaje?
Nanyi mnalindwa na Mungu kwa njia ya imani.
Wote tuseme tena kwa mara ya mwisho, unasemaje?
Nanyi mnalindwa na Mungu kwa njia ya imani.
Amen. Basi sasa tutasimama, tutanyoosha mikono yetu kwenye karatasi zetu, tutamsihi Mungu. Tumesoma somo lenye nguvu za Yesu, basi tutamwambia Mungu kwenye makaratasi hayo tumeandika mahitaji yetu, tunataka tuzione nguvu zako. Aya, tusimame watoto wazuri. Tufunge macho, tunyooshe mikono yetu kwenye karatasi. Tufunge macho. Tuombe. Asante Mfalme, asante Baba kwa wakati huu. Watoto wako tuko mbele zako, tumeandika kwenye karatasi hizo mahitaji yetu Bwana na haja za mioyo yetu. Tunazialika nguvu zako zikaende kutenda kazi na kutupatia majibu kwa yale tuliyoyaomba. Wote tuseme amen.
Amen.
Tupige makofi matatu matakatifu, nayo ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tena Baba na Mwana na Roho tena Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tena Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kufikia hapo tumefika mwisho Wa kipindi chetu. Bye. Bye.